Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wakati huu hapa studioni tumeongezeka, na labda nizungumze hivi, imekuwa ni kawaida sana kushiriki kwenye mbio mbalimbali ama marathon mbalimbali, na marathon nyingi ambazo huwa tunazizungumza na kushiriki wakati mwingine zinakuwa na sababu maalum. Kuna wakati tunakimbia marathon kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Kuna wakati tunakimbia marathon kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wenye tatizo kubwa la kansa hapa nchini, lakini pia na changamoto kama hizo. Hii imekuja kitofauti sana. Hawa wameandaa marathon maalum kwa ajili ya kwenda kutibu wenye changamoto za macho, wenye changamoto za uoni. Kwa hivyo wana mengi ya kutuambia, na hapa studioni tunaye Dr. Majala Majala. Karibu sana Dokta.
Asante.
Lakini pia tunaye Reshma Shah. Karibu sana Reshma.
Asante.
Hawa ni waratibu wa Run for Sight Marathon na watatuambia zaidi kwa nini wameandaa marathon hii. Karibuni sana.
Asante.
Run for Sight Marathon ilitokea wapi?
Okay, kuna taasisi mbili zimeanzisha hiyo marathon. Inaitwa Lions International District 411C Tanzania na Rotary E Club of Masaki wameanzisha hiyo marathon. Walianzisha mwaka huu 2023 na tulifanya ya kwanza tarehe 15 Januari na tulikuwa na participants 1200.
Okay.
Oh, safi.
Yeah. Na hiyo marathon tulisema kwamba hizo mbio
Ndio ile naibu spika wa bunge alikuwa mgeni rasmi.
Mgeni rasmi,
Yeah, ndio kweli.
Mi ni shabiki wa marathon na huwa nakimbia. Japo sipungui nikikimbia.
Asante sana.
Dokta ataniambia sababu.
Na mimi ni shabiki mzuri sana na medali nyingi.
Ila
Aha.
Yeah.
Ana medali ya miaka 10 ya Azam TV.
Ndio.
Kwa hiyo pia hiyo marathon pia kweli tutatoa medals pia mara hii. Na hiyo marathon tuliopata hizo hela ilikuwa milioni 41.
Nice.
Na tukatumia hiyo hela kwa kufanya kambi za macho bure. Ndio maana tumeweka hiyo jina Run for Sight kwa sababu tunataka kusaidia wananchi ambao hawawezi na tunafanya upasuaji wa macho.
Sawa sawa.
Na daktari wetu hapa Dr. Majala na timu yake ndo wanaandaa hizo kambi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mna organize marathon inatekelezeka, then mnaenda kwa Dr. Majala sasa kwa ajili ya kuorganize hizo kambi na watu kufanyiwa huduma za macho bure.
Ndio.
Sawa. Kwa hivyo mliona nini katika jamii? Kitu gani ambacho kiliwapelekea wakasema sasa tunahitaji kuandaa marathon kwa ajili ya kwenda kuwasaidia hawa wenye magonjwa ya macho?
Kuna watu wengi ambao hawawezi kuona na wana shida ya macho, labda glaucoma au wana cataracts. Ndio maana tukaona Yeah.
Daktari atatuambia zaidi hiyo ni nini.
Ndio maana tukaona ni vizuri kwamba tufanye hiyo ili ikawasaidia watu.
Okay.
Naam.
Kwenu mlipokeaje dokta?
Asante sana. Run for Sight Marathon kama jina lake linavyojitambulisha ni mbio yenye lengo la kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali ya macho sehemu tofauti tofauti katika nchi yetu ya Tanzania.
Sawa.
So sisi kama waandaaji tunaandaa mbio, washiriki wanakuja, tunakimbia. Tukisha kusanya ile fedha tunatafuta sehemu mbalimbali za Tanzania zenye changamoto za huduma za macho.
Mnazipataje?
Tunazipataje? Sawa, swali zuri, asante. Huduma za macho ni huduma kidogo zenye changamoto kutokana na matatizo ya macho ni matatizo yanayokuta watu wenye rika zote, kuanzia watoto, watu wa umri wa kati na wazee. Sasa ni tofauti na matatizo mengine kama matatizo ya kina mama. Unapata ni wakina mama tu wa umri fulani, lakini tukisema macho maanake tunaanza watoto, kuna matatizo ya watu wa kati na wazee.
Ndio.
So ni changamoto siku zote zenye watu wengi, na watu wa huduma wa macho Tanzania bado hatujitoshelezi.
Sawa.
Watu wa huduma wengi wa macho tupo sehemu za mijini ambapo sasa Wenzetu wa Tanzania wenzetu wengi wako vijijini, hawawezi kumudu gharama aidha za matibabu. Hata kama anaweza kumudu, akienda kituoni pale hakuna watoa huduma sahihi wa kutatua changamoto zake.
Ndio.
So kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tuna tafuta sehemu yenye uhitaji, tunapata kibali cha kwenda kufanya kambi kutoka wizarani, tunashirikiana na watoa huduma waliopo katika sehemu hizo ambazo tunakwenda.
Sawa.
Okay.
Lengo ni kuhakikisha hizi huduma zetu tutakazozitoa zitakuwa ni huduma endelevu. Sasa Run for Sight Marathon, tunatafuta fedha. Ni mbio ambazo zinaleta tija kubwa sana. Mwaka jana sisi kama timu Majei tulikuwa ni Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka jana.
Unajua Januari mpaka Disemba unaweza kuona mwaka jana.
Ni kweli, sahihi kabisa.
Asante. Mwaka huu sisi tulikimbia. Mimi binafsi nilikimbia.
Okay.
Alafu
Kilomita ngapi?
Zilikuwa ni 5. Niseme tu
Hongera sana.
Ukiona mtu anajielezea, ujue kilomita hana.
Nilikimbia kilomita 5, nilimaliza mbio na medali yangu.
Sawa.
Mimi vile vile taasisi yangu ilikuwa ni miongoni mwa masponsa ya hiyo mbio.
Okay.
Sawa.
Lakini taasisi yetu sisi ndio ilikuwa ni taasisi ambayo tulipewa dhamana ya kwenda kuimplement hicho kilichopatikana.
Sawa.
Kwanza kabisa niwashukuru vijana wangu, tulifanya kazi usiku na mchana.
Okay.
Usiku tulikuwa tunapambana na mbu, mchana tulikuwa tunapambana na nzi. Tulikuwa hatulali kwa kuhakikisha hawa Watanzania wanaokuja kupokea huduma zetu wanapata kile wanachopata.
Okay.
Na tukienda huko sasa, kwanza ni timu kubwa ambayo watakuja wagonjwa wote, watapimwa vipimo vya awali. Kuna katika hawa wagonjwa watakaokuja kuna watu wa magrupu kama matatu manne. Kuna wagonjwa ambao wana changamoto, wanahitaji kupewa dawa na kuenda kutumia wakapona.
Okay.
Lakini kuna watu wanaohitaji huduma za miwani. Hao tulikuwa tunawapatia huduma bure. Hao dawa tulikuwa tunapatia huduma za dawa bure. Lakini kuna watu wengine ambao tayari
Lakini ukisema bure maana yake ni kuwa kuna Mtanzania alishamtolea.
Ndio sisi sasa tuliokimbia zile mbio, kile kipato tulichokipata tukanunua madawa.
Ndio. Okay.
Tukaenda nayo field, anayetakiwa
Mkanunua frame, mkanunua lens tofauti tofauti, mkaenda
yes.
Na kwa kuongeza hapo dokta, sisi tunaokimbia, lakini siku hizi kumekuwa na mabadiliko zaidi kwamba tunaokimbia, lakini kuna wengine huwa wanachangia hata kama hawakimbii.
nazo location.
Yes.
Naam.
Vile vile wale wanahitaji huduma za miwani za kusomea wanapewa bure. Kikubwa zaidi wale watu wote wanaohitaji huduma za upasuaji huwa tunawafanyia upasuaji kule kule, na wenyewe huduma zetu ni bure. Na baada ya upasuaji atapewa dawa, atapewa miwani.
Labda dokta, ukitupa takwimu kwa ujumla baada ya marathon ya Januari ya 2023 na mkapata milioni 41, umetuambia Reshma, ilienda kusaidia Watanzania wangapi na pengine labda mlifikia mikoa mingapi?
Okay, asante, swali zuri. Marathon ya mwaka huu tulifanya kambi kubwa tatu. Kwa ujumla wa kambi zote tuliweza kuwaona wagonjwa 9,057.
Safi sana.
Nice, nice. Tuwapige makofi wale waliokimbia Run for Sight Marathon ya kwanza.
Sawa sawa.
Na pengine pia hapo baadaye tawahamasisha wasikose ambayo itafanyika January 2024.
Ni kweli.
Yes. Na katika hao wagonjwa 4,500 na waliweza kupata miwani za kusomea.
Nice.
Lakini wagonjwa 587 waliweza kufanyiwa operesheni za macho.
Okay.
So hawa wagonjwa waliofanyiwa operesheni asilimia kubwa ilikuwa ni cataract, mtoto wa jicho, ambapo walikuwa hawawezi kuona vizuri kwa sababu ya lenzi zao za macho zilikuwa zina ukungu. Kwa kufanya ile operesheni tumeweza kumfanya huyu Mtanzania akaona tena, akarudi kwenye shughuli zake za kila siku za kuzalisha kipato na familia yake inaenda kuimarika kama mwanzo.
Kabisa.
Naam.
Turudi kwako Reshma. Kuna umuhimu mkubwa sana wa macho.
Ndio.
Si ndivyo? Pengine nyinyi kama waandaaji wa hii Run for Sight, kuna mtu ambaye ashai kupata changamoto ya macho mkaona kama Huyu mtu anawa inspire kusema kwamba kutokana na changamoto hii ambayo labda imewahi kutokea around sisi, labda tunahitaji kusaidia na jamii.
Wakati hiyo Lions Club ilianzishwa, kuna mdada moja anaitwa Helen Keller.
Yes. Okay.
Ndo Helen Keller alizaliwa na hiyo blindness.
Okay.
Ndo maana sisi kama Lions na Rotarians pia tunapenda sana kwamba watu wapate hizo huduma za macho.
Okay.
Sio huduma za macho tu, tunawasaidia watu kwenye huduma mbalimbali kama chakula au madawati shuleni, lakini pia huduma za macho inawasaidia. Ndio maana tunapenda ku enforce hiyo.
Okay.
Okay.
Vyema sana. Twendeni kwenye marathon ijayo.
Natamani Sahihi. Tulikuwa pamoja.
Bila shaka tamaa yako ilikuwa kama hiyo.
Kabisa kabisa.
Twendeni kwenye marathon ijayo. Itafanyika lini? Pengine ni wapi pia tutaenda kuifanya? Na mimi nataka kununua tiketi yangu sasa hivi kabla tukimaliza kipindi.
Sawa.
Ehe.
Sawa kabisa.
Sawa. Marathon inayofuata itafanyika tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024.
Sawa. 24.
Okay.
Itafanyika katika viwanja vya The Green
The Green, Oyster Bay.
Okay.
Yeah.
Na
Na kuna kilomita 21, 10 na 5.
Sawa.
Okay.
Unaweza kusajili online na pia tuna gazebo yetu pale Mlimani City, gate number 2.
Okay.
Ukisha register unapata kit yako ambayo ina t-shirt na namba na pia backpack moja.
Okay.
Okay, nice.
Yeah, alafu ukishamaliza hiyo mbio, siku ya mbio unapata medal yako. Kama umekimbia 21 unapata ya 21. Pia ambazo wanakimbia hiyo 21
Ya kwangu mimi hiyo.
Ya, kwako.
Ya 21.
Ukishinda
Ni unatembea leo mpaka kesho kutwa asubuhi.
Ukiwa wa kwanza,
Na ukimaliza na kulipa.
Kuna pesa hapo, kuna pesa, sikiliza.
Yeah.
Ukiwa wa kwanza ndio.
Ukiwa wa kwanza unapata 1,500,000.
Umesema?
Ukiwa wa kwanza
Kilomita ngapi?
Kwa 21.
21.
Ukiwa wa kwanza unapata 1,500,000.
Okay.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo kuna first 5 winners watapata hiyo cash prize.
Okay.
Na kama unatembea na familia yako, kama youngest walker unapata zawadi cash prize. Na kama we ni oldest walker pia una cash prize.
Sijui nimkope nani umri.
Safi sana
Niende kama oldest.
Lakini pia kwa wale wenye taasisi corporate groups, atakayekuja corporate group itakayokuja na participant wengi kuliko wengine.
Wengi kuanzia wangapi mkuu?
Sasa hii inategemea.
Sasa ndio maana ndio maana wako wengi.
Aha.
Sasa kama A amekuja na participant 20, B kaja na 25, maana yake wa 25 yule atakayekuja na wengi kuliko sisi wengine wote atakuwa na zawadi yake.
Nasi hapa tuna marathon yetu inaitwa Uhai Marathon.
Marathon.
Habari njema.
Kwa hiyo tupo. Yuko mwanangu Mchox.
Naam.
Chox Mchokoleka. Shavu hili hapa.
Shavu hili hapa.
Raymond Nyamwihula, shavu hili hapa. Timothy Chelula, shavu hili hapa. Na wote ambao tuko kwenye group lile la marathon. Shavu hili hapa. Alafu sisi tunatosha. Tuambie zawadi yetu itakuwaje?
Zawadi ya Corporate.
Corporate,
Yeah.
Itakuwa pia hiyo ka trophy.
Okay.
Ya ambao atapewa
Kwa sababu na zawadi nyingine ndogo ndogo nyingi kwa participant.
nyingi tu. Yeah.
Kikubwa.
Sizipo nani zingatia maokoto.
Yeah.
Kikubwa tunataka watu kwanza waje wakimbie.
Naam.
Hizo mambo za zipo.
Sasa huko ndo mlipotugusa zaidi mashabiki.
Safi. Na sisi tunataka mje ili mpate.
Sawa. Mimi nina swali moja zuri sana ambalo huwa napenda kuwauliza wale ambao wanatoa zawadi.
Vizuri sana.
Tunakimbia kwa ajili ya kwenda kuisaidia jamii. Kwa nini kuna haja ya huyu mtu kum award?
Kwa sababu hawa runners kwanza pia wana track record zao.
Sawa.
Kwa hiyo tunapenda kwamba Ametoa jasho, alafu tusimpatie kitu sio vizuri
Sawa.
Okay.
pia.
Okay.
Kwa hiyo tunapenda kwamba tuwe tuna appreciate watu pia.
Lakini sasa cha kushangaza, katika hao wengi hizo prize tunazowapa huwa wanazileta kwenye pool, zinaenda kusaidia.
Okay.
Yes.
Nice, nice,
Kwa hiyo yule aliye, unajua kama mnakimbia ni mashindano, so tunataka lazima wa kwanza apate recognition, aende akapige picha, atakuja kuzitumia hata baadaye huko akiwa mzee.
Yeah. Sahihi kabisa.
Lakini sasa kile anachokipata akiamua na kileta kinaenda kusaidia na kinafanya mabadiliko chanya sana katika maisha yake.
Naam. Kifupi, Dr.
Yes.
Majala, kinahamasisha kiwango hicho.
Kabisa.
Kabisa.
Sawa, eh? Kwa hiyo tukisikia sisi hata kama ingekuwa kiasi kidogo sana cha fedha, lakini mshindi anapewa, inahamasisha.
Alafu mshindi ni mshindi.
Kwa
Lazima tumkubali.
Yeah.
ehe. Sawa sawa.
Sawa, mimi nitachuana na Dr. Majala kule kwenye kilomita zetu.
Okay.
Usizitaje.
Haina shida.
Na nitamshinda.
Eti eh.
Reshma, take notes.
Sawa.
Dr. Majala kilomita ngapi?
Huyu 5 kama akasema.
Ndio, na wewe?
Mimi pia 5.
Wewe pia 5.
Katika mbio hizi, hizi ni mbio za kuhamasisha watu. Sasa tuna watu katika jamii yetu, kuna watu wa magrupu tofauti tofauti. Watu wengi hatuna mazoezi. Sasa kwa sababu tunataka tukimbie lakini lengo letu litimie, ndio maana tunataka mimi nitaenda na wafanyakazi wangu wote, nitakwenda na familia yangu wote.
Naam. Okay.
Watakimbia wale watakaoweza kilomita 21, wapo kwa majei watakimbia, wako kilomita 10, kilomita 5. Mimi na wanangu nitakuwepo hapo kilomita 5 kwa sababu kwanza nawalinda watoto.
Au sio?
Na wana familia wengine wote tunawakaribisha waje.
Okay.
Sio lazima ukimbie. Kuna tena kuna wanao
Dazaruna nakuona Dazaruna, wewe ndio utakayekuwa unalinda watoto.
na kuna wazee wanakuja wanatembea.
Okay.
Tembea utamaliza kilomita 5 utapata reward yako.
Reward. Okay.
Imekaa vizuri sana hiyo.
So nice. Naomba tu mtukumbushe tena ni lini ambayo tutafanya na ni location ni wapi, pamoja na kutuambia gharama ya kit tunaipata kwa kiasi gani.
Ni tarehe 12 Januari na inaanzia The Green.
Okay.
Kit moja ukiregister ni 35,000.
Okay.
Okay.
Lakini kama ukiregister group registration watu 20 kwenda juu inakuwa 30,000.
Okay.
Na tuna gazebo yetu pale Mlimani, gate number 2.
Gate number 2 ni ya survey
Hili la huku, yes. No, hili la huku.
ya huku karibia na ukiwa unatokea Ubungo.
Yeah. Yes.
Ndio.
Okay.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Mawasiliano eh?
Yes.
Yes.
Basi tunawashukuru sana na tunawatakia kila la heri. Mwaka huu January 2023 mlikuwa mna participant 1200.
Ndio.
Mnataraji kuwa na participant wangapi kwa January 2024?
Mwaka huu, January 2024 tunategemea kuwa na participant 1200
2,000.
2000.
na tunaomba kuwahamasisha wanariadha, vikundi mbalimbali, watu binafsi, wa mashirika mbalimbali waje wachangie mbio hizi.
Okay.
Kama huwezi kukimbia, ukiweza kuguswa unaweza ukachangia, tukawasaidia Watanzania wenzetu wapate uono, wazalishe. Wakishazalisha watalipa kodi, hospitali zitajengwa, mashule yatajengwa na nchi yetu itaendelea.
Naam. Sawa, Dokta, wakati tunakwenda kuhitimisha na kusema kwa heri, bila shaka amenitisha hapa, anasema ya kwamba kwa wale wanaovaa miwani si ndio kama alivyo Treasures hapa, kama alivyo kwamba ukiwa nao karibu hao basi utajiri upo karibu, utafaidika nao.
Kama wewe.
Hii ipoje?
Balkis ndo alisema.
Ndio. Alisema Balkis.
Tafiti za mitandaoni.
Tafiti za mitandaoni. No, iko hivi. Uono unachangia kwa kiwango kikubwa sana uzalishaji wa mtu. Sawa.
Naam.
Sasa mtu akiwa anaona vizuri maanake anafanya kazi vizuri.
Ndio.
Na uono ukipungua maanake ile uzalishaji wake unapungua.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanaoona vizuri wakizalisha vizuri na wakafanya kazi kwa juhudi na maarifa, maanake kipato chao kinakuwa kikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kipato chao kikiwa kikubwa, ndio aliyasema dada kwamba kaa nao karibu.
Aha. Okay. Sasa uono wao ni hafifu mpaka wanatumia macho. Wanatumia miwani.
Wakitumia miwani sasa ndo wanaona.
Yaani sisi
Na wanafanya kazi zaidi.
Vizuri zaidi.
Ndio.
Alafu kwa makini sana mtu ambaye analipia kukuona.
Hatari. Kwa hilo mimi niko na
Yaani amelipia kukuona.
350,000 hapo.
Ah, sasa umeshaanza kutupangia bei.
Sasa,
Eh? Unaweza kutupangia bei.
Nashukuru sana dokta.
Dokta, sisi tunawashukuru sana Reshma, tunawashukuru sana na bila shaka wadau wamepata kuona hii itakuwa ni kwa ajili yetu sote wa Tanzania. Twendeni tukakimbia Run for Sight Marathon Januari 12 pale viwanja vya Green Park, right?
Yes.
Oyster Bay. Na kubwa zaidi ni kwenda kuwasaidia Watanzania ambao wana haja kubwa ya kuona kama sisi wengine ambavyo tunaona na hawawezi kupata huduma hizo. Fedha zilizokuwepo mifukoni mwetu tukakimbie ili wao ziende kuwasaidia. Tulikuwa naye hapa Reshma Shah, miongoni mwa waratibu wa Run for Sight Marathon, pamoja na Dr. Majala Majala. Kila la heri.
Asante, tukutane uwanjani.
Bado uko nasi? Okay, tukutane kwenye marathon. Bado uko nasi ndani ya Alasiri na punde tutarejea naye hapa Michael Johnson Nguli kwenda kuzitazama na kuziangalia kwa jicho la karibu sana taarifa za kimichezo, hasa Simba Sports Club na Wydad Casablanca kwenye ligi kuu, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.